Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa wale waliobahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Kwa dakika moja nataka nimkosoe Ndacha na mwenyekiti. Mwenyekiti, umekazania oh, mada ya jana afadhali huyu wa leo kuliko ile mada ya jana, kwa sababu niliwanyang'anya Mungu, ndio maana mna matatizo na mimi. Leo Ndacha unaongea na Sasaka mpaka hata amesema inaonekana huyu Ndacha anakuhitaji sana, enda kwa dakika 10, lakini unanitaja mimi. Matatizo yako wapi? Jana nikunyang'anya Mungu, si usilimu tu, nibaki Mungles. Hapa nimemsikiza Ndacha akitoa hapa madai ambayo lazima niyaweke sawa. Nimesema dakika ya kwanza namrekebisha. Waraka wa kwanza Yohana 2:19. Hata mimi nakubali, mimi sikuwa wa kwenu, ningekuwa wa kwenu bado ningekuwa napambana na msalaba mpaka motoni. Ndio maana nilisilimu.
Baba, tuko hapa chini ya msalaba, tunaomba.
Na msalaba ni ambao ikikulwa na mtu kuangukia utanilia naye. Changamsha mkono msomaji, na dakika 10 tu.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema ngapi mwalimu?
2:19.
2:19
Alafu turudi kwa dini, kwa sababu nimegundua toka jana mimi nimekuwa najaribu kuangalia Ndacha kama ako na mada, kumbe hana mada. Kazi yake mada ni mwalimu aliyesimama, ndio anakuwa mada. Sasaka amefanya, Sasaka alisema, Sasaka this, Sasaka that, yani expasta this, expasta that, ni mada yenyewe nothing, zero completely. Alafu kuna watu kwa YouTube yako wanaona kwamba ndio mwalimu huyo ati anaosha Uislamu. Sasa ndio elimu ya kutosha. Soma andiko.
inasema hivi, walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu, maana kama angalikuwa kwetu wangalikaa pamoja nasi.
Walitoka kwetu. Asante. Tulia. Kama tungekuwa wa kwenu tungekaa pamoja nanyi, lakini Qur'an nasemaje? 16:125 Qur'an.
16:125 inasema hivi, 125 inasema mwalimu, Bismillahirrahmanirrahim, waite waite watu.
Hebu nipatie 126 au ni 6:125 samahani.
26 625, 625.
Changamsha mkono.
Inasema hivi mwalimu,
Anasema sisi tulikuwa wa kwao. Hatukuwa wa kwao, hata mimi nakubali.
inasema hivi, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa wewe unataka sisi tukujibu wewe kama wewe, atio mpaka mnionyeshe wapi Yesu amesilimu. Wewe uliambiwa kuna haja ya kusilimu, na si wote tuzaliwa Waislamu, na wewe ulibatizwa ndio utolewe katika Uislamu uwe kafiri. That's why we don't join Islam. Lakini we revert to Islam. Tunarejea katika imani iliyokuwa yetu ya asili. Kweli au si kweli Waislamu?
Hivyo
Lakini kwa you to be a Christian, you don't revert to Christianity. You convert to Christianity. Anything that has been converted inamaanisha imetoka from its original origin ikaenda kwa ile ambayo wameiconvert ifanyike kuwa another fake thing. Kama Ukristo wenyewe ni fake.
kabisa
Na kama ingekuwa original, angalau Qur'an, Biblia ingeitambua. Biblia itambui Ukristo. Ndio mmekazanisha hapa. Kwa mfano, umetoa andiko nasema ikiwa nyinyi ni watu wa Kristo, alafu wewe na msomaji wako mkalazimisha iwe wa Kristo. Ukirudi kwa tafsiri ya Kiingereza inasema if you are the people of Christ, haikusema Christians. Ni kama mnasoma lugha moja ndio matatizo. Soma na zingine. Kama ingekuwa hiyo andiko inaongea kuhusu Christians, then that scripture could exist in the Bible, in the English Bible. Lakini inaongea if you are the people of Christ, kama nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa mfano, if you are the people of Uhuru, hamkui mauhuru, mnakuwa watu wa Uhuru. Hivi vipi?
alikuwa juu hiyo.
Alikuwa ajui hiyo mpaka tufundishe. Sasa kilichonitoa huko aswa, kwa sababu njia ya Uislamu ni njia iliyonyoka. Yuda 4:1-4. Unafikiri hapa tunaenda unavyotaka?
Yuda 1:4.
Maadamu wewe mada ni sisi walimu, mimi nitafanya sisi wewe ni mada na mada yenyewe naguza humo humo. Na kujibu na pia nakuguza.
Yuda 1:4 nasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani humo, hii Makafiri.
Unaona, Biblia inasema kuna watu huko walijiingiza kwa siri ambao ni makafiri. Nilipogundua kuna makafiri huko, na mimi nikawa mmoja wao, nikatoroka huko, nikaamua kuja huko kwenye kuna imani, sio kwa ukafiri. Kama kuna watu ambao wametajwa kwa Biblia na nguvu kabisa makafiri, lakini siona mahali wametajwa Wakristo kwa nguvu kama wao makafiri. Na tunaambiwa walijiingiza kwa siri, na ukafiri wenyewe unaletwa na Rumi 1:20. Lakini kabla tuende hapo, 16:125 Qur'ani.
16:125 inasema 125.
Au nianzie 124.
Inasema 125 inasema hivi mwalimu, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
Tunaambiwa tuwaite watu katika njia ya Mola wetu kwa hekima na mawaidha mema. Na haya, hii ndio msingi ya Qur'ani. Hii ndiyo njia ya Mola wetu. Sasa ndugu yetu akakuja akasema kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokupitia kwa njia ya Yesu. Akamfanya Yesu mwenyewe ndiyo njia. Hivi Dasha, kazi yako ni kusoma tu hizi vitabu vitabu, halafu sema vitabu vya Waislamu na maelezo ya baruani. Biblia huisomi vizuri. Msomaji, nipatie Luka 20
Nipo Luka 20, Luka 20:21 inasema, Luka 20:21 inasema hivi mwalimu wangu, tena ikali inasema hivi, wakamuuliza akisema,
20 21. Wakamuuliza Yesu akisema, Mwalimu,
Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo haki.
Kwanza tunaambiwa Yesu alikuwa akisema na kufundisha maneno yaliyokuwa ya haki, na hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema kuwa ya haki zaidi ya Uislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifundisha maneno ya Uislamu. Ukija ukapinga, ndio unapinga, but it's written, utafuta. Endelea.
Hiyo kali inasema hivi, wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu.
bali unafundisha njia ya kweli, njia ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli.
Unasikia? Anafundisha njia ya Mwenyezi Mungu ya kweli. Sasa kama yeye mwenyewe ndiyo njia, wasingemwambia unafundisha njia ya Mwenyezi Mungu ya kweli, wangemwambia unatufundisha habari zako. Leo umetuambia Yesu ndiyo njia na hiyo njia ndio dini yenu. Na saa hizi ukienda hapa Huduma Center unataka huduma yote ya serikali, wakikuuliza what is your religion, hautaandika Jesus. Sasa mbona kuja kutudanganya hapo uwanjani? Sasa Mkristo yote anasema dini yangu ni Yesu,
Hamna kabisa.
lakini hapa uwanjani mbele ya Waislamu unadanganya. Alafu umekazana kusema sisi tulipokuwa Wakristo mimi na huyu tulikuwa tunadanganya. Si kama wewe sasa hivi unadanganya tu hapa hadharani. Jana umedanganya ati hakuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na hakuna ubatizo bila Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wewe unadanganya hapa mchana, alafu unasema tulikuwa waongo kama wewe, na tulipoamua kuacha uongo tukaishika haki, ambayo ndio hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe ukawa unasema kwamba Yesu kama njia ya uzima na milele, unataka andiko hata moja, Waislamu watapata njia ya uzima na milele. We don't speak your language. The Quran does not speak your language. Iko na njia ya kueleza maneno 40 40 Quran.
Tena andike kabisa, hiyo ulikuwa hauna, uandike. Inasema hivi,
Na ujue Dasha, bado niko kwa microphone testing. Kufikia Alhamisi nitakuwa nimekusilimisha au utakuwa umetoroka inshallah. Hapa bado nakupima, tunaangalia hapa kuna uzito. Na sio akisema huyu mwalimu hana hoja, sio ati sina hoja, nakushindia tu kashingo, ushaingia ndani nikufunika. Somaji twende.
inasema bismillahirrahmanirrahim, afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya. Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na uovu wake.
na afanye wema akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye
Na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye
ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
ni Muislamu. Tunaambiwa Waislamu wataingia peponi, sio motoni.
peponi,
Wakristo mnangoja kwenda mbinguni, na kisha unajua kwamba mbingu na ardhi zote zitapita.
peponi.
Ikishaondoka mbingu, najua wenyewe mko huko, si mtaanguka, mnaanguka wapi?
Wataanguka kama maembe pupu.
Na ndio maana nasikiaga wakati wa kuzikana wanaweka sanduku, alafu wanapigilia misumari, wanasema Mungu mweke mahali pema peponi. Sasa hata akichukua hii sanduku aweke peponi, imepigiliwa msumari, wewe utaishi peponi ukiwa ndani ya sanduku.
Jamaa aje na nyundo kwanza ang'oe misumari.
Aya.